Hilo lilikuwa la kwanza kuhusu maombi. Jambo la pili ni kwamba tutakutanika hapa na ratiba nimekupa, lakini kwa mfano leo tutaendelea na utaratibu wa kuanzia saa 7. Tutakuwa na maombi kuanzia saa 7 au saa 8 mpaka saa 11. Tumeshaambizana, tumeshafanya mara mbili. Leo itakuwa mara ya tatu. Naomba sana ushiriki. Tunapata muda wa kuomba pamoja vizuri zaidi katika mambo yale tuliyokuwa tunaombea wiki nzima. Hilo ni jambo lingine ambalo nataka ulifahamu. Hata siku ile tunamaliza, tutaomba kuanzia saa 7 mpaka saa 11. Sitakuwa tumefunga. Haraka ya kurudi nyumbani ni nini? Hata wale waliokuja ibada ya kwanza ni vizuri wanarudi, tunakuja tunaendelea na maombi. Sawa sawa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mguse jirani yako. Yaani naona wengine wanasinzia kweli. Ni sababu ya mfungo. Mguse umshtue namna hii. Sio kushikana mkono unamsukuma hivi kama vile mnagombana ili ashtuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuanze utaratibu. Kuna kanisa nasikia huwa mashemasi wanaenda kuwaamsha watu. Kwa hiyo mfanye hiyo kazi jamani. Ukimwona tu mtu ananyakuliwa unaenda unamsimamisha. Apokee ibada akiwa amesimama. Sawa sawa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ni kuhusu maombi yetu. Bado nayaona ni machache yaliyoletwa. Tulivyokuwa tunamaliza mwaka na kuanza mwaka, nilisema kaa chini, tafakari, angalia yale mahitaji ulionayo, yale mambo unayotamani mwaka huu yafanyike, yale unayoona ya kwamba ungemhitaji Mungu, basi yaandike. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sawa sawa na unavyoona, hata kama yakiwa 20, yaandike. Nyuma ya karatasi unaweza pia ukaandika yale mambo unayotaka yaondolewe kwenye maisha yako, vitu ambavyo huvitaki, unataka Mungu ashughulike kuvitoa. Unaandika 1, 2, 3. Karatasi yako hiyo unaileta kwenye sanduku hili. Tumeanza Jumatano ya wiki hii kuomba kwa uzito na tutaendelea mpaka siku ya tarehe 4 mwezi wa pili. Lakini pia tutaendelea kila ibada tutakayokusanyika, tutaendelea kuombea mpaka mwaka huu uishe. Tunaamini hitaji lako Mungu atakuwa amekutokezea. Sasa Mungu akikutokezea, usipotezee, usikae kimya. Njoo mbele ya kusanyiko, usimame useme, jamani, kwenye yale maombi mimi nilikuwa na maombi 10. Kati ya hayo maombi hili limefanyika, Mungu amenitendea 1, 2. Halafu unatoa na sadaka ya shukurani. Hizo ndizo njia za watu wa Mungu. Mtindo wa kutendewa mambo halafu ukajifanya kama vile hujatendewa, huo sio sawa. Kwanza unazuia neema ya Mungu isiendelee. Kanuni za imani ziko hivi. Imani ikitenda upande wako, inatakiwa isababishe na kwa mwingine. Unavyoshuhudia ndiyo unaamsha imani ya mwingine, naye apokee kama ulivyopokea. Unavyoacha kushuhudia uliotendewa, unafanya uchoyo. Kwa neno la Kiingereza, you disappoint heavens.
Unaziangusha mbingu. Haufanyi sawa. Mungu amekuponya, husemi. Mungu amekuwezesha umejenga nyumba, husemi. Mungu amekuwezesha umepata kazi, husemi. Mungu amekuwezesha umepandishwa cheo, husemi. Hivyo sio sawa. Sawa sawa, wana wa Mungu. Kwa hiyo utaandika, na kama umeshaandika sanduku hilo hapo kuna saa nitaelekeza, tutaomba pamoja na itaendelea hiyo mpaka siku ya Jumapili ijayo. Na tutakuwa na sadaka. Hebu sema sadaka. Sema kwa nguvu, sadaka. Sadaka ya imani ni mbegu ya imani kwa ajili ya mbingu zilizo wazi kwa mwaka 2024. Kwa yale mambo unayotaka Mungu atende, utatoa sadaka ili kwamba Mungu atende katika hayo unayotaka. Basi utatoa sadaka ya imani kwa ajili ya kufanya Mungu atende. Kuna nafasi ya sadaka katika matoleo yako, katika maombi yako, sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ujumbe wetu ni hatua unazotakiwa kuchukua kama unataka kuingia hatua nyingine ya maisha yako. Nitazungumza kwa namna ya hoja baada ya hoja kama wanavyozungumza wanazuoni wa vyuo vikuu. Kwa hiyo ili niweze kwenda na wakati. Fungua Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Ujumbe unasema hatua za kuchukua kama unataka kuingia hatua nyingine ya maisha yako. Niliona katika Biblia maelezo ya watu wa chini na watu wa juu. Na katika jamii zetu wapo watu tunasema huyu ni mtu wa juu. Mpaka Waingereza wametumia neno VIP na kuna VVIP, yani very very important person. Halafu kuna watu wa kawaida. Kwa hiyo unaweza ukasema jamii ina matabaka. Lakini ukiangalia Biblia pia ni kama inayaona hayo matabaka kwamba yapo, wako wa tabaka la chini na wapo wa tabaka la juu. Lakini je, Mungu anayapenda hayo matabaka? Hapana. Na Mungu ameagiza watu wasiwe na matabaka, wao kwa wao wapendane na kuheshimiana, si kwa kila alichonacho au kwa kila alichoweza kufanya. Lakini hayo matabaka yapo, hayasababishwi na siasa, hayasababishwi na Mungu, ila ni uchaguzi wa watu. Lakini Mungu anataka uwe juu. Amesema utakuwa juu tu, yeye mwenyewe Mungu. Amesema utakuwa kichwa, yeye mwenyewe Mungu. Kila mwanadamu ametamkiwa utatawala, utamiliki. Hakuna aliyeambiwa utatawaliwa na kumilikiwa. Wote wameambiwa utatawala na kumiliki. Lakini katika maisha unashangaa wako wanaotawaliwa.
Unashangaa wako wanaomilikiwa. Ni dhambi? Hapana. Kama umeamua kwa makusudi kumwachia mtu awe juu yako, wewe ukawe chini, hilo halina shida. Hiyo ni kanuni ya utawala, la sivyo dunia isingetawalika. Tunahitaji kiongozi, lazima kiongozi tumpe nafasi ya kuwa juu yetu, lakini anaweza akawa kiongozi wakati hakuzidi chochote. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini unakuta wewe uko chini kwa kila kitu, chini kwa elimu, chini kwa uchumi, chini kwa kila jambo. Hata wakisema ushindanishe mapishi yenu, mapishi yako yako chini. Shindanishe namna ya kufua, ufuaji wako uko chini, maana unaziacha nguo bado chafu. Kuna mmoja alikuwa anasali hapa hapa kanisani, akasema, mchungaji, nifue nguo zako. We, zilivyofuliwa ni kama zimechovyekwa kwenye maji alafu zikaenda kuanikwa. Ndio nikawa nasema hata waoaji wana kazi. Huyu naye ataolewa, hana uwezo wa kufua. Mwingine anapika, unaiona nyanya kule, unaona mafuta kule, unaona maji kule, havijachanganyika namna wanavyofanyaga wengine. Kwa sababu tunakuta mchuzi unaeleweka, lakini huyu kwa nini inakuwa hivi? Ina maana kwenye upande wa kupika yuko Sasa hauwezi ukawa unaweza kila jambo, lakini eneo mojawapo uwe juu, lakini unakuta wewe uko chini kila kitu. Hivyo Mungu hajakusudia wala hajapanga. Kwa hiyo kama litakuweko tabaka kwenye maisha, ni wewe mwenyewe unajiweka. Kama mmepelekwa shule, wewe unachagua kutokusoma, utakuwa wa chini. Kama wote mnaweza kuimba, mnafanyishwa mazoezi, wewe unakuwa mvivu, utakuwa chini ya waimbaji wengine. Kama mnafundishwa kupiga kinanda, wewe unakuwa mvivu kukipiga, utakuwa chini, hautakuwa juu. Na kama watakuwa wanachagua watu, watasema asitupigie huyu, apige yule. Sio Mungu kafanya hivyo, ni wewe ndio umechagua kuwa waduni, kuwa wa chini. Nikisema hivyo tunaelewana? Unaweza ukapunga mkono, sema Mungu, sema na mimi siku hii ya leo. Sitaki kubaki hatua ile ile niliyokuwa nayo mwaka jana. Nataka niingie hatua nyingine. Nataka niingie hatua nyingine. Amen. Sasa tusome maisha ya Sulemani. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, Biblia inasema. Hebu naomba Wini unisomee, au ameshaondoka. Soma sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea.
Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, huyo Suleimani akafanya ujamaa na Farao mfalme wa Misri, akamuoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleiman naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi baba yake, Ila hutoa dhabihu ya kufukiza uvumba mahali pa juu. Mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Endelea. Mstari wa 5.
Ruka, soma mstari wa 10.
Mstari wa 10, Biblia inasema, neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili.
Ehe, endelea.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri wa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama.
Hapo wote tuseme, basi nimefanya kama ulivyosema. Rudia tena. Rudia tena. Ulivyosema wapi? Kwenye maombi. Nimefanya kama ulivyosema kwenye maombi. Hebu sema hivyo.
Nimefanya kama ulivyosema kwenye maombi.
Kwa hiyo utakuwa mvivu kusema mambo kwenye maombi. Ehe, tuendelee.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Mstari wa 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. 15. Naye Suleiman akaamka, na kumbe ni ndoto, akaenda Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Akaamka, kumbe ni ndoto. Hebu sema kumbe ni ndoto.
Kumbe ni ndoto.
Lakini ndoto ni mambo halisi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu baadaye ndivyo ilivyokuwa. Turuke tusome mstari wa sura ya 4 mstari wa 7.
Sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, Suleiman alikuwa na maakida 12 juu ya Israeli wote, walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja wa mwaka katika kuleta chakula. Na hayo ndiyo majina yao.
Unaweza kuruka twende mstari wa 22.
22, Biblia inasema, na vyakula vya Suleiman vya siku moja.
Sura ya 20, mstari wa 24.
24, Biblia inasema, kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto toka Tifsa mpaka Gaza, juu ya wafalme wote wa upande huu wa mto, naye alikuwa na amani pande zake zote. 25. Yuda na Israel wakakaa salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake, tokea Dani mpaka Beersheba, siku zote za Suleiman.
Mstari wa 29.
29 anasema, Mungu akampa Suleiman hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Endelea.
30. Hekima ya Suleiman ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani na Kalkoli na Darda na wana wa Hamoli. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka.
Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti, tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na habari za ndege na vitambaavyo na samaki. 34. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Suleiman, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wakati hatutaendelea kusoma. Ukiangalia kitabu cha Wafalme na ukiangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati, utakuta uhakika ya kwamba Sulemani hakuwa mfalme wa kawaida. Hebu sema, Sulemani hakuwa mfalme wa kawaida. Alikuwa na uelewa wa mambo ya sayansi bila kwenda darasani. Alikuwa na uelewa wa mambo ya sanaa bila kufundishwa na mtu. Alikuwa na uelewa wa mambo mengi mpaka akatengeneza mithali 3,000. Akatengeneza nyimbo 1,005. Kama ingekuwa ni dunia ya leo ambayo vitu vyote hivyo vinauzwa, hivyo tu vilikuwa vinampa pesa nyingi mno. Na watu wakaja kutoka dunia nzima kuja kusikia hekima yake. Na walivyokuja hawakuja kitupu, walikuja na vitu vingi. Ukisoma Biblia inasema mpaka fedha na dhahabu zikawa kama mawe, na zile mbao za thamani kama za miti ya mierezi zikawa ni vitu vya kawaida katika Yerusalemu. Na umesoma pale, kila mwenyeji wa Yuda na Israeli akakaa chini ya mtini wake na chini ya mzabibu wake kwa amani. Yaani kila mmoja, biashara, maisha, kila kitu kilikwenda vizuri, ikimaanisha wakati wa Sulemani ulikuwa ni wakati wa mafanikio. Hebu sema mafanikio, amani. Hata magonjwa ya kuonekana wakati wa Sulemani. Nchi ikawa ya amani, na alitawala eneo kubwa zaidi toka upande wa mbali kabisa mpaka Gaza inayogombewa leo. Yote ilikuwa chini ya utawala wa Sulemani. Nachotaka nikwambie, Sulemani hakuwa mfalme kama wafalme wengine. Sulemani alikuwa ni namba nyingine kabisa. Kwa nini? Sio kwa sababu amezaliwa na Daudi. Mbona wako wafalme waliozaliwa na Daudi ambao hawakufanya vizuri? Ni kwa sababu Sulemani alifanya mambo kadhaa. Hatutayamaliza yote, lakini kwa wakati tu. Katika mstari wa 4 unaona anasema Sulemani alimpenda Bwana. Hebu sema Sulemani alimpenda Bwana. Hatua ya kwanza, kama unataka utoke kuwa mtu wa kawaida na wewe uanze kuitwa mtu wa juu, uanze kuitwa mtu mzito, uanze kuitwa VIP kwa kanuni za kimungu, wewe mpende Bwana. Mchungaji, unasema nini? Nampenda Bwana ndio maana nimeokoka. Nampenda Bwana ndio maana nimekuja kanisani. Ndiyo, na mimi sikatai, lakini Sulemani alimpenda Bwana. Unajua kuna viashiria vya mtu ukiwa unampenda. Watu wote hapa ambao mmewahi kupenda na kupendwa mnaelewa. Hata wale ambao hamjaoa wala kuolewa, upendo wa wazazi mnaujua. Ukiwa unapendwa na ikiwa mama au baba nakupenda, unajua. Hata akisafiri akirudi ana zawadi yako.
Na enzi hizi za simu, popote alipo anakupigia simu kwa sababu uko moyoni mwake. Wewe unavyosema unampenda Mungu, hebu jiulize, toka asubuhi mpaka jioni unawaza kuhusu Mungu mara ngapi? Kama sio kwamba unawaza na utalipaje vikoba, sio kwamba umejaa mawazo ya kuwaza unalipaje kodi ya nyumba, unawaza vile ambavyo unasumbuliwa na mme wako na mke wako, unawaza watoto wako, humuwazi Mungu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi namba 1, anayemtafakari yeye na neno lake usiku na mchana, wala hajakaa katika baraza la wenye mizaha, huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, unaozaa, unaozaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaozaa. Punga mkono wako. Unamtafakari Mungu? Sio kwamba unamtafakari tu huyo mchumba ambaye siku mbili tu atakuacha, lakini unatumia muda mwingi kumwaza. Unaiwaza hiyo biashara yako tu, ambayo wakati fulani tu Tanzania ikibadilika na sheria zikabadilika, tayari sio biashara tena. Umwaze Mungu ambaye yeye ndiye chanzo cha maisha yako. Muwaze Mungu ambaye yeye ndiyo chanzo cha vyote ulivyo navyo. Hata ukilala, maandiko yanasema mtafakari yeye. Ngoja niwaambie wale wengine mnaopenda huduma, unalala ukiwa umejaa moyo wako TV, ukiwa umejaa moyo wako magomvi mliogombana, Mungu anakosa nafasi ya kusema na wewe. Lakini ukilala huku na tafakari wema wa Mungu, huku najihoji kanuni za Bwana, lazima Mungu usiku atasema na wewe. Maana wakati watu wamelala, Ayubu amesema wazi kabisa, Mungu hufungua moyo akawaambia ya kufanya na akawazuia ya kutokufanya. Hebu sema amen. Sema haleluya. Hebu piga magoti, makofi kwa miguu yako. Kwa miguu yako fanya hivi. Fanya kwa nguvu. Fanya kwa nguvu. Sema haleluya. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka uende hatua nyingine ya maisha, onekana katika kumpenda Mungu. Unampenda Mungu lazima utakuwa unamuwaza. Unampenda Mungu lazima utakuwa unapenda kuwa katika uwepo wake. Jumapili tu iliyopita mvua ilinyesha. Ukimuuliza leo hapa mtu, kwa nini Jumapili hujaja kanisani? Mvua ilikuwa inanyesha sana. Wangapi wanasema kweli hawakuja kanisani sababu mvua ilikuwa inanyesha sana? Sasa mnaacha kunyosha wakati mnajua hamkuja. Sina yenyewe ni makosa jamani. Wewe hukuja kanisani kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha sana, nyosha mkono wako juu. Kwa hiyo nyewe mlikuja au mlienda kanisa lingine? Sasa mbona hamnyoshi? Sema mimi sikuja kanisani kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha sana. Nyosha mkono wako. Hautaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki wanaokuwa waaminifu. Lakini ulishawahi kuacha kwenda kazini kwa sababu mvua inanyesha? Ulishawahi kuacha kwenda kazini kwa sababu mvua inanyesha? Kwa nini? Maana usipoenda eti kwa sababu tu mvua inanyesha, utafukuzwa kazi. Hata unavyoumwa hauachi kwenda kazini mpaka uwe umeshatoa taarifa. Na ofisi zingine ni mpaka uende huko ofisini uchukue sick sheet ndio ijulikane unaumwa, na utakao nyumbani kama daktari ataandika excuse from duties.
La sivyo utaenda kazini. Hofu ya kufukuzwa kazi, maana yake unaipenda kazi. Unakuwa na hofu kwa sababu unaipenda kazi. Kwa nini? Inakusaidia. Lakini kwa nini usiende ibadani? Huna hofu yoyote. Mvua inanyesha, inaeleweka, nitaloana kwa ajili gani? Wakati watu Jumapili iliyopita wapo waliokuja wameloana, wanaosema lazima niwepo ibadani. Hivi unafikiri kwenye vipimo Mungu anavyoangalia nani ananipenda, akalinganisha na wewe uliona mvua inanyesha ukaacha, na mwingine aliona mvua inanyesha akasema mvua inyeshe sinyeshe, siwezi kuacha kumwabudu Mungu. Atakavyokuwa analinganisha anayempenda, nani anampenda? Sulemani alikuwa anampenda Mungu. Hivi wewe Mungu anakuhitaji uje kwenye ibada, lakini unaacha kuja kwa sababu ya mvua. Unaacha kuja kwenye ibada kwa sababu ya wageni. Unaacha kuja kwenye ibada kwa sababu sijui ya nini. Unaacha. Alafu unavokuwa mhitaji unaenda kumlilia tena huyo huyo. Mungu fanya, mimi na shida hii, kwa jina la Yesu nifanyie. Hivi kweli Mungu atafanya? Unajua vile ulivyo wewe na Mungu ndivyo alivyo. Maana tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Hivi ungejua mme wako anayekwambia anakupenda, lakini kuna mazingira kama vile anakupotezea, ungefurahi? Ungejua mke wangu huyu, lakini kuna mambo ananipotezea, hanijali, hanithamini kama nilivyotakiwa kuwa mimi ni mmewe, utaelewa kwa nini kwa Mungu unafanya hivyo. Sema kumpenda Mungu. Sema tena kumpenda Mungu. Mwokoe jirani yako, mguse, mwambie kumpenda Mungu. Yaani nyie hamuelewi kabisa ninachosema. Unamgonga kwa nguvu. Kumpenda Mungu, mwambie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mfinye kwa ruhusa ya mchungaji, mwambie kumpenda Mungu. Unaweza ukasema unampenda Mungu wakati huwa unafanya anayokataza usifanye, wakati huwa hufanyi anayosema usifanye. Unampenda Mungu kweli? Jijibu wewe mwenyewe. Yaani kuna mambo anasema usifanye, lakini wewe unafanya. Kuna mambo anasema fanya kwa ajili yangu, wewe hufanyi. Unampenda Mungu? Halafu unadhani atakujibu kwa kukuinua, wakati wewe unaonyesha kutokumpenda. Hiyo ni hatua ya kwanza ukitaka kuinuliwa. Usiwe wa kawaida kama Sulemani alivyokuwa si wa kawaida. Jambo la pili, uwe ni mtu amtafutaye Mungu. Hebu sema kumtafuta Mungu. Sema tena. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamtafutao Mungu lazima watamuona, na malango yanayofunga yakazuia wengine wasipokee, kwao yatafunguka. Hakuna kitu chema kinachozuiliwa kwa wengine kitazuiliwa kwako, kama utakuwa ni mtu amtafutaye Mungu. Sulemani alimtafuta Mungu kwa kwenda mahali pa juu, kwenda kuomba. Hebu sema nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya watumishi wa Mungu, viongozi wetu waliona vema tuwe tunakuwa na maombi kila mwaka mwezi wa Januari. Wanaoelewa Ya kwamba Mungu anafanya kitu tukiomba. Hata kama ni maduka wanafunga, hata kama ni shughuli zao wanafunga, hata kama kuna jambo ambalo linaweza likangoja wanaliacha, wanakuja, kwa sababu unajua unataka kumwona Mungu. Nilikwenda Nigeria, nilishangaa. Ibada ilikuwa Jumatano, kumetangazwa kitu. Wako watu waliokuwa wameomba ruhusa ili wasikose ibada hiyo. Sisi tunafanya mchezo, tunadhani Mungu ni wa kawaida, tunadhani Mungu ni mjomba. Yaani tungejifunza kumwogopa Mungu, tungejifunza kumheshimu Mungu, tungeona matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Hebu punga mkono wako mpendwa, hebu sema haleluya. Ninakueleza kweli, utashangaa biashara yako inabadilika, utashangaa ufugaji wako unabadilika, utashangaa shughuli zako zinabadilika, utashangaa kibali ulichonacho kule wapi kazini. Utashangaa ninyi mnaosoma, akili yako itakavyoanza kuwa inaelewa na utaanza kufaulu. Utashangaa ninyi wanataaluma, utakuwa unaandika pepa, hazitakuwa ngumu. Utaandika pepa, mwisho unakuwa profesa, kwa sababu neema inaongezeka juu yako. Usiwe kwenye ibada kama mazoea. Hebu mpe Mungu nafasi. Punga mkono wako, sema haleluya. Sulemani hakuwa wa kawaida, kwa sababu hata kama nimekuwa mfalme, alijiambia siwezi kutimiliza makusudi ya Mungu ni mpaka nikautafute uso wake. Kwanza alijielewa yeye ni mdogo, anahitaji hekima ya Mungu. Sulemani akaenda mbele za Bwana. Lakini sisi tuna kiburi cha uzima. Nimesoma, kazi yangu hii nimeipata kwa vyeti vyangu, nina uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo nafasi ya Mungu kwenye hiyo kitu hamna. Hata nafasi ya Mungu kusifiwa kwenye hicho kitu hamna. Ina maana ni kitu cha kwako na Mungu hahusiki. Huwezi ukamwona Mungu kwa namna ile. Nikupe mfano tu katika maandiko. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye chombo, wakawa wanapeleka makasia, wanapiga makasia, mtumbwi unaendelea. Ghafla kukatokea upepo, upepo uliokuwa unazuia wasiende wanakotaka kwenda, unaitwa upepo wa mbisho. Wakachelewa. Kama safari ni ya masaa 8, wakakuta masaa 8 yamepita, bado wako nusu ya safari, kwa sababu kuna kitu kinachowazuia. Wewe hapo kuna kitu kinachokuzuia. Hivi ulivyo sivyo ambavyo ulipaswa kuwa. Kuna kitu kinakuchelewesha, na sababu hujamkaribisha Yesu kwenye hilo jambo. Kuokoka umeokoka tena vizuri tu, lakini inapokuja kwenye swala la fedha zako hutaki Mungu ahusike. Inapokuja kwenye swala la ndoa yako hutaki Mungu ahusike. Hata ulivyoianza ndoa yenyewe si unajua ulivyoianza. Kwa hiyo hata Mungu hutaki ahusike kwenye hiyo ndoa yako, kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo ajira yako. Hata ajira yenyewe namna ulivyoipata unajua. Sasa humhusishi Mungu kwa sababu hutoi hata matoleo. Humhusishi Mungu kwa sababu hata huiombei. Humhusishi Mungu. Shetani atakavyoanza kuleta upepo wa kuzuia mwendo wako wa mbele, A contrary wind. Wewe utafanyaje? Walivyomkaribisha Yesu ndani ya chombo, mara ile ile kikafika mwisho. Kwa hiyo hata muda wa kuchelewa ukafidiwa. Ukimkaribisha Yesu kwenye shughuli zako mwaka huu, kama Petro alivyomkaribisha Yesu kwenye mtumbwi uliokuwa hauvui, mtumbwi uliokuwa umewangiwa, haupati samaki, nyavu zilizokuwa zimeoza hazipati samaki, mtu ambaye mkono wa Ibilisi ulikuwepo kuleta mikosi badala ya baraka kwa Petro, Yesu alivyoingia ndani ya mtumbwi wakavua mara mbili. Isaka alikuwa na mke mzuri, mke mzuri. Angelipita hapa wanaume wote wangegeuza macho. Kwenye mtandao huwa wanaonyesha mwanamume na mwanamke wamekaa pamoja, anapita mwanamke, mwanamume anafanya macho namna hii, mwanamke anakasirika, anampiga we, kwa sababu anatekwa. Ndivyo Biblia inavyosema jinsi alivyokuwa Rebeka. Alikuwa na uzuri unaoteka, captivating beauty. Lakini pamoja na uzuri hakuzaa. Biashara yaweza kuwa nzuri isizae. Ndoa yako yaweza kuwa nzuri usizae. Ajira yako yaweza kuwa nzuri usiwe na kibali. Chochote chaweza kuwa kizuri, lakini Isaka alipoomba mke akazaa, akazaa mapacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimkaribisha Bwana Yesu kwenye mambo yako, yataanza kuzaa, kutaanza kuwa na mafanikio. Sema amen. Jambo la tatu Sulemani alichofanya, alitoa sadaka. Sulemani alifanyaje? Nasikika kweli? Sulemani alifanyaje? Sulemani alifanyaje? Sulemani alifanyaje? Alitoa sadaka ngapi? Alitoa sadaka ngapi? Hizo sadaka zilikuwa ni nini? Hizo sadaka zilikuwa nini? Ilikuwa nini? Sadaka zile zilikuwa nini? Ilikuwa ng'ombe na kondoo. Sadaka zilikuwa nini? Sadaka zile zilikuwa nini? Zile sadaka zilikuwa ni ng'ombe. Ng'ombe aliotoa Sulemani walikuwa ni ng'ombe 1000. Angeliweza kutoa kondoo, gharama ikapungua. Angeliweza kutoa mbuzi, gharama ikapungua. Angeliweza kutoa njiwa, gharama ikawa chini zaidi. Na angeweza kutoa ng'ombe mmoja tu, gharama isiwe kubwa. Angeweza kutoa ng'ombe wawili tu, lakini akatoa 1000. Kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu Sulemani alitaka matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Sikiliza, unaweza ukawa ni mtu wa chini kiuchumi, unaweza ukawa ni mtu wa chini kihuduma, unaweza ukawa ni mtu wa kuna matatizo kwenye ndoa yako, kuna matatizo kwenye maisha yako, maana yake uko chini kwenye hilo eneo. Unachotakiwa kufanya ni kama Sulemani alivyofanya. Nenda mbele za Mungu kwa maombi, nenda mbele za Mungu kwa mfungo, nenda mbele za Mungu na kwa matoleo. Nataka nikuletee matoleo mbalimbali unayopaswa kuwa unatoa. Anza kujifunza kuwa unayatoa, hasa kwenye eneo la uchumi, Hautainuka kiuchumi bila kuelewa utoaji huu. Sasa hivi watu wanadanganywa, oh, msitoe sadaka kwa sababu wachungaji tu wanajiridhisha, wanajitajirisha na umaskini wenu, unatoa sadaka za nini? Sasa wewe anayekwambia kwanza hajaokoka. Kama ameokoka amerudi nyuma. Biblia inafundisha nini? Ni lazima kutoa ili mkono wa Mungu uonekane kwenye maisha yako. Yeyote aaminie anatoa. Sadaka unazotakiwa kutoa, namba moja, kuna sadaka inaitwa malimbuko. Hebu sema malimbuko. Sema tena malimbuko. Sema tena malimbuko. Malimbuko ni sadaka gani? Ni sadaka inayotolewa mwanzo. Kama ni wa biashara, sadaka ya mwanzo baada ya kuuza, mauzo ya mwanzo, hayo ndio malimbuko. Kama ni ufugaji, mnyama anayezaliwa wa kwanza, kama ni ng'ombe, ng'ombe huwa anazaa wa kwanza, yule wa kwanza anaitwa malimbuko. Kuku wa mayai, kuna mayai wanaotoa ya kwanza, hayo ni malimbuko, sio ya kwako. Ng'ombe kama ni wa maziwa, ana maziwa anayotoa ya kwanza, hayo sio yako, hayo ni ya Bwana. Kama ni mazao, kuna mazao yanayokauka kwanza, yanayokomaa kwanza, hayo sio yako, yanaitwa malimbuko. Na malimbuko yanafanya kinachobaki kiwe katika baraka ya uzazi. Lakini kwa wale mnaolipwa mishahara, ukiwa ulikuwa huna ajira ukapata ajira, mshahara wako wa kwanza